Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Balla Conte atacheza Young Africans. Ni kipi ambacho aliahidi na kipi ambacho mnahitaji kwenda kutekeleza?
Kwanza unanikosea kuniita Baraka, mi naitwa Baraka Balla Conte. Malizia Balla Conte. Yaani mbona Balla Conte unataka kutaja wewe shabiki wa Simba?
Hapa.
Wewe sema Balla Conte kwa sababu Baraka ni B, Balla Conte ni yale yale. Kisugu mimi nilimwambia, mi Balla Conte nishachukua mali. Kisugu akawambishi aelewi, anaamini katika tajiri wake yule Muhindi, tajiri bahili, tajiri anaongoza kutaja madeni. Nikamwambia hawezi kutoa hela yule. Wakaribishia. Mwisho wa siku nikamwambia wewe sikiliza, Balla Conte akija Yanga unafanya nini? Akasema Balla Conte akija Yanga nimpige viboko vya kichwa. Sasa hapa tukitoka hapa tunaenda kwa Kisugu, naenda kutembeza bakola za kichwa kwa Kisugu. Ninao jeshi la polisi la ulinzi na usalama niko nao. GB 64, oh my goodness. GB 64. Unajua Kisugu kwa nini kanikaa? Muongo muongo sana. GB 64 aliniahidi kabisa kwamba nikimchukua Balla Conte viboko vya kichwa. Sasa mimi leo nikitoka hapa sio mbali, ofisi yake iko hapa hapa, unajua tuko Ilala hapa sawa, hapo Karume, si umeelewa? Tunaenda kumpiga viboko vya kichwa. Sasa watajua wao, nimpige afe, nimpige awe mzima, nimpige azirai, ni yeye juu yake, lakini viboko viko pale pale. Kwa sababu gani? Wewe huwezi ukawa na ahidi vitu ambavyo huwezi kuvitimiza. Viongozi wa Simba wanaahidi sana washabiki wao vitu ambavyo hawezi kuvitimiza. Iko kitu sio kizuri, si umeelewa? Yaani wamekuwa waongo, wamekuwa comedian, wamekuwa wachekeshaji, wamekuwa makatuni badala ya kuwa watu wa mpira, si umeelewa? Inabidi uwe mtu wa mpira, unaongea kidogo, pesa nyingi, unachukua wachezaji, unaongea kidogo, makombe mengi, washabiki wanafurahi, unaongea kidogo, matamasha mingi, furaha nyingi na tawala, klabu inakuwa inafuatiliwa, klabu inakuwa inavutia. Sasa Simba rafiki yangu, yani maneno mengi, pesa hamna, maneno mengi, makombe hamna, maneno mengi, mashabiki wamejikatia tamaa, yani shida shida shida. Timu inaongoza kukaa vikao kuliko kusajili wachezaji. Yaani vikao lukuki, lawama lukuki. Sisi tuna tofali la ubingwa, wana tofali la lawama. Lawama lukuki timu yani mpaka dirisha na karibia kufungwa wanajikuta wameishia kulaumiana tu. Hawajasajili mchezaji wa maana, hawajasajili mchezaji yoyote.
Tunawafanyia umafia.
Sasa umafia kawaida, unajua mwenye kisukari ndo anayekula nyama. Yaani hata kama kuna unajua kwa mambo yetu yale mchumba mkali nini umemuona, lazima upeleke mpechenge. Si umeelewa?
Lakini Baraka hukumzungumzia Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amekuwa sasa hivi watu wengi mashakani. Shabalala tutamuona wapi msimu ujao?
Unajua ipo hivi mwanangu, katika masuala ya soka kuna usajili unaofanya kwa ajili ya kuboresha kikosi, kuna usajili unaofanya kwa ajili ya kutengeneza kubrandi timu au nembo yako, si umeelewa? Kuna mchezaji unamleta kwa ajili ya kufanya biashara, mauzo nini. Kuna usajili mwingine unakuja kwa ajili ya kuzoofisha mpinzani wako. Umeona, kuna usajili mwingine unakuja kwa ajili ya kutia pressure tu, kutengeneza pressure, yani mwenzako mpinzani wako acheze kwa pressure katika huo msimu unaoingia, sio umeelewa? Kama tulichokifanya kwa Clatous Chota Chama, tulimsajili Chama kutengeneza pressure ambayo Simba wataingia nayo katika msimu ule mzima wa 24 25, na kweli tulifanikiwa. Walikuwa wamecheza kwa visasi sana mpaka wakaanzisha slogan ya visasi na sio slogan ya mpira.
Kwa mnamsajili Shabalala kwa ajili
Sio umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamsajili Mohamed Hussein Zimbwe Junior, fundi kabisa wa mpira, lakini pia kwa kiasi kikubwa tuna target kugenerate pressure kwenye timu yao. Yaani tunataka wazidi kujaa, vifua vio vimejaa, wakishtuka ligi imeisha, wamejaa maasira tu, vikombe vyote tumechukua sisi. Sisi ndio tunachokifanya. Unajua mpira akili. Idara ya habari ya Young Africans imenyooka. Kuna watu wanaobuni, wanaojua kubuni propaganda, falsafa, sawa, si umeelewa? Vitu vya kimpira ambavyo vinachangiza. Unajua ili uchukue makombe matano kwenye ligi sio tu uwezo uwanjani. Kuna vitu vingi. Lazima uwe mzuri katika miundombinu ya nje ya uwanja. Lazima uwe vizuri kuhakikisha wapinzani wako unawazoofisha. Lazima uwe vizuri katika kuhakikisha unawakera wapinzani, unawanyong'onyeza. Sisi ndio tunachokifanya. Sisi tuko vizuri ase. Sio kwa sajili hizi unazoziona, zipo sajili tunazozihitaji kweli kwamba tunahitaji kuimarisha kikosi. Unaona kuna baadhi ya wachezaji watapungua Young Africans, kuna wengine wanakuja. Kwa hao wanaokuja wanakuja kuboresha. Sisi hatusajili, sisi tunaboresha kikosi, na hiyo ndio tofauti. Si unanielewa? Sasa ndugu zetu wao kila mwaka wanasajili timu, kila mwaka wanaleta wachezaji wapya, kila mwaka wanajaza wachezaji lukuki. Timu haijengwi hivyo. Ifike muda tuwe watu wa mpira. Timu huwezi ukaleta wachezaji 10.
Unategemea ukachukue kombe. Msimu ukisha naleta tena 10. Jamani, watakuwa wanajenga timu mpaka lini?
Kauli ya Ahmed Ally umeisikia?
Kauli gani?
Anasema kuna mchezaji huyo Bahari ya Hindi kamia Morogoro.
Sasa unaona, mimi naambia makomediani hawa vituko wachekeshaji, hiyo ndio shida, na wana Simba wanakasirika. Unajua yule Ahmed Ally wana Simba wana mind, ujue. Mimi namwambia kuanzia leo atumie gari ya tinted yule. Wana Simba wana mind sana, yaani wana mind kwa sababu wanaona kabisa huyu jamaa anatuletea comedian, afu sisi tumemind. Sisi anaona kabisa timu ile inapelekwa pelekwa ovyo ovyo, tunadanganya danganya kila siku, afu ana kazi ya kutuletea drama tu, kelele kelele. Mambo hayo huwezi kuyakuta kwa Ali Shaban Kamwe. Anaongea vitu vya mpira tu, anaongea sajili za kimpira, anaongea mipango ya kimpira, na ndio maana unaona Young Africans wanapiga hatua, Young Africans wanazidi kuwa tishio. Sisi mwakani hatufocus kabisa na ligi ya ndani. Hiki kikosi unachokiona, huu usajili tunaofanya ni kwa ajili ya klabu bingwa. Tumewazuga tu kuwaambia tuna mpango wa kufika hatua ya makundi, ile ili mradi kushusha pressure. Unajua kuna maneno kama kiongozi unabidi uwe mtaalamu wa kuongea. Sawa? Unavyowaambia watu kwamba malengo yetu ni kufika hatua ya makundi, kwanza unashusha pressure kwa wachezaji wako, unashusha pressure kwa mashabiki wako, wakiamini kwamba hatua ya makundi sisi tukiingia tutakuwa tumefanikiwa. Hiyo ni nzuri kama kiongozi kuingiza kitu hicho kwa watu wako. Lakini klabu inajua wewe watu wanataka waishie makundi, wanachukua kina Balla Conte, huyu anataka kuishia makundi. Kwa hiyo makundi sisi tayari tumejihakikishia tutafika, na wachezaji wetu hawatakuwa na pressure wala mashabiki. Baada ya hapo kinachofuata mnajuaga. Tukishaingia makundi kinachofuata mnajua, na hilo ndo lengo la Young Africans. Sio, umeelewa? Mimi nataka nikutafsirie tu kitu kidogo. Katika ile picha ya jana ile trend ya Ngolo ya anaitwa nani? Balla Conte na engineer katika kochi lile. Unaona ile kochi Simba wakiliona wanaona kama wameona chatu. Sijui umeelewa? Yaani usijue wakiona kiona wanaona kama sijui wameona nini. Sasa nini tena?
Tuendelee, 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 tuendelee.
Simba. Simba hao. Hizo hujuma hizo. Sijui umeelewa? Sasa katika ile kochi, katika kile chumba kama unakiangalia, kuna kochi jeupe. Ile kochi jeupe ukiliona maana yake tayari kuna mateso yanaenda kutangazwa. Ile kochi jeupe. Nyuma ya ile kochi jeupe pale, sawa, unaona kuna picha zimeandikwa masaini saini tofauti tofauti katika ile ofisi ya engineer. Ile ina maana sio vitu tu, sio ofisi iliyokaa kimkumbe kumkumbe. Ile ni ofisi iliyokaa imejaa ujumbe, ina picha za lugha za kuongea. Pale kuna sahihi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiwa unavuta unaizoom utaona pale kuna nini, Rais wa Zanzibar Karume, sawa. Utaona kuna Mama Samia Suluhu Hassan, utaona kuna wachezaji wakubwa waliowahi kupita Young Africans waliocheza kwa mafanikio makubwa. Maana yake nini? Young Africans inajionyesha ukubwa wake, inaonyesha kwamba kulingana na hivi tunavyovihozi sisi, hivi kuna kitu tutakachokishindwa katika nchi hii, si umeelewa? Na ndio maana sajili zote kubwa tunazifanya Young Africans, na ndio maana mateso sisi ndio tunayasababisha kwa wapinzani wetu, na siku zote tunahakikisha wanateseka mpaka inafika muda wanajiita wagongwaji. Unajua mwanaume kujiitwa mgongwaji, unajua inauma. Mtu anajitangazia mwenyewe, sisi wagongwaji, tumegongwa.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.